Asilimia 73 ya walimu kote nchini hawajapokea dozi mbili za chanjo ya corona. Hii ni kwenye ripoti iliyochapishwa na tume ya kuajiri walimu TSC. Walimu wameelezea kuwa changamoto inayowakumba ni pamoja na namna ya kudhibiti corona shuleni na kutekeleza mtaala mpya katika muda mfupi.
Walimu 7 kati ya 10 hawajapokea chanjo kikamilifu dhidi ya COVID-19. Habari hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na tume ya kuajiri walimu TSC mapema hii leo.
The data we have as of this morning is 27.1% of teachers are fully vaccinated. We still have a big gap to go because we need all teachers fully vaccinated.
Suala hili limeibuka kama changamoto nchini, haswa wakati huu ambapo wanafunzi katika shule za misingi pamoja na sekondari wanarejea shuleni kikamilifu tangu kalenda ya masomo kutatizwa na janga la COVID-19.
We are aware that with the return of the 15 million learners and the classrooms, to all the classrooms, resources will be more constrained. Yet, as teachers, we must adopt more innovative measures to ensure learners get quality teaching.
Aidha, TSC imewaagiza walimu kutilia maanani kanuni za kuzuia maambukizi ya COVID-19 shuleni.
We must strive to wear masks and wash our hands regularly with soap and running water or use sanitizers. All facilities that attend to our teachers should and must provide fast and quality services to our teachers and their dependents.
Utafiti uliofanywa na TSC ulihusisha walimu 5176 na baadhi ya matokeo ya utafiti huo ni pamoja na walimu wanaofia udhibiti wa janga la corona shuleni, muda mfupi wa kukamilisha mafunzo, changamoto ya karo, kutekeleza mtaala mpya wa CBC pamoja na mimba za mapema. Aidha, ripoti hiyo ilipendekeza mafunzo kwa walimu ya kumudu athari ya COVID-19, kuimarisha mikakati ya ushauri kwa walimu, kuwepo kwa maji safi pamoja na jumbe za kuhimiza walimu mara kwa mara. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.